Mwokozi wetu karibu, ndiye aliyetufia. Waandikwa mbinguni, atawakusanya. Mlangoni, mlangoni, ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dawamu tutafurahi, makao ni ya milele. Tutakaa na Mwokozi, na taji tutavaa. Mlangoni, mlangoni, ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel ya U Mwendo Gani Nyumbani, nipende kukukaribisha tena kwa mara nyingine leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya unabii wa Biblia. Leo tunakwenda kujifunza tena mambo ambayo yatatusaidia tena katika safari yetu ya kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hivyo basi nipende kukukaribisha kwa moyo uliokunjuka kwamba karibu katika kipindi cha leo, na Mungu anakwenda kutuambia mambo mengine tena yatakayosaidia katika kujiandaa kwetu kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Nikukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii itakusaidia wewe kuweza kupata video mpya kila wakati nitakapokuwa nikiposti, lakini pia utakaposhare na wengine itawasaidia nao pia kushiriki baraka hizi za kujiandaa katika maisha haya tunapomsubiri Kristo anayekuja. Na leo kabla hatujaanza kipindi chetu, nikualike tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine uliyotupatia. Leo tunahitaji kujifunza tena neno lako. Tunaomba tupatie Roho yako Mtakatifu ili atusaidie kuelewa na atusaidie pia kuyafanyia kazi haya tunayojifunza. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji wangu, wakati uliopita tulikuwa tumeanza kujifunza unabii wa Biblia katika sura ya 7 ya kitabu cha Danieli. Yako mambo kadhaa ambayo tuliyatazama katika sura hiyo tulipokuwa tumeanza katika utangulizi huo. Lakini mambo ambayo tuliyatazama kwa kiasi fulani, tulijifunza ya kwamba unabii wa Danieli sura ya 7 na unabii wa Danieli sura ya 2 zinafanana. Kwa nini zinafanana? Katika Danieli sura ya 2 tulijifunza ya kwamba unabii ule wa sanamu ya Nebukadreza unaeleza ratiba ya falme 4 zinazotangulia kwanza kabla Bwana hajausimamisha ufalme wake. Tulitazama ile sanamu ya Nebukadreza iliyokuwa na madini ya aina 4, kwa maana ya kwamba kichwa kilikuwa ni dhahabu, lakini kifua pamoja na mikono ilikuwa madini ya fedha, tumbo na kiuno ilikuwa shaba, kisha miguu ilikuwa chuma, na hatimaye nyayo ilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Biblia ilieleza ya kwamba madini hayo ya namna 4 yanaeleza falme 4 zinazotangulia kwanza kabla ya kuja kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu tuliona mwisho wa hiyo sanamu ilikuwa ni jiwe lililokuwa linakuja kutoka mlimani kuipiga sanamu. Lile jiwe Biblia ilisema ni ufalme wa Mungu unaokuja kuvunja falme zote za dunia hii na kisha utawale milele na milele. Sasa hiyo inafanana na Danieli sura ya 7 kwa kuwa katika Danieli sura ya 7 unakutana na ndoto Aliyoiota nabii Danieli inayoeleza wanyama wanne wanaotoka baharini. Sasa Danieli 7 fungu la 17, Biblia pia inatafsiri kama ilivyotafsiri pia kwa sanamu ile ya Danieli sura ya 2. Biblia inatafsiri pia ya kwamba wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Hebu tazama unabii wa Danieli sura ya 7 na lile fungu la 17. Danieli sura ya 7 na lile fungu la 17 anasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Biblia inatafsiri sasa ya kwamba dunia haina budi kupitia kwanza chini ya dola au himaya nne kabla Yesu Kristo hajaja mara ya pili kuusimamisha ufalme wake. Hebu tazama fungu la 18. Daniel 7 fungu la 18 anasema, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele. Kwa hiyo baada ya kueleza ya kwamba wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne, basi kinachofuatia ni watakatifu kuumiliki ufalme wa aliye juu. Kwa hiyo kama Danieli 2 alizungumza falme nne na kisha ufalme wa Mungu, Danieli 7 tena tunakutana na wanyama wanne ambao wanawakilisha wafalme wanne na kisha ufalme wa Mungu kusimama. Hapa anatajwa kwa jina la aliye juu, kwa maana ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo Danieli 2 na Danieli 7 zinafanana. Zote zinaelezea kutangulia kwa falme nne ambazo baadaye zinapisha ili ufalme wa Mungu uweze kusimama. Lakini yawezekana kuna kitu hapa kikakuchanganya kidogo. Danieli 2 tunazungumza juu ya falme, lakini Danieli 7 unaambiwa ni wafalme na sio falme. Unaweza ukachanganyikiwa unaposoma hivyo. Lakini nipende kuambia mtazamaji na msikilizaji ya kwamba katika Danieli sura ya 7 hazungumzi juu ya wafalme kama watu, yani individuals, isipokuwa anazungumza wafalme kwa maana ya dola au himaya. Msamiati unaotumika hapa ni wafalme, lakini unamaanisha falme. Ili kuthibitisha hilo, naomba nisome Danieli 7 fungu la 19. Danieli 7 fungu la 19, neno la Bwana linasema hivi: kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Fungu la 23, Daniel 7:23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hapo unaambiwa mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Hasemi atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, bali anasema atakuwa ni ufalme. Kwa kama mnyama wa nne atakuwa ni ufalme, ni vivyo hivyo mnyama wa tatu na yeye ni ufalme. Mnyama wa pili ni ufalme pia, na hatimaye mnyama wa kwanza naye pia ni ufalme. Kwa hiyo wanyama hawa wanne wanawakilisha falme. Lakini hebu nimalizie kusoma Daniel 7:23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Kwa hapa nasema mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na zile falme zote. Kwa hiyo zile zingine sio watu, sio individuals, ni kingdoms, ni falme zile. Kwa hiyo Daniel 2 na Daniel 7 zote zinazungumza juu ya falme nne zinazotawala kwanza kabla Bwana hajaja mara ya pili ili kuusimamisha ufalme wake wa utukufu. Lakini ni muhimu pia kukumbuka ya kwamba tulijifunza ya kwamba pamoja na kwamba Daniel 2 na Daniel 7 zinafanana, tukajifunza pia ya kwamba kuna utofauti kidogo.
Naomba nikwambie juu ya utofauti uliopo kati ya Danieli 2 na Danieli 7. Kwanza zingatia ya kwamba Danieli 2 tulijifunza ya kwamba inazungumza juu ya ufalme unaokuja, yani the coming kingdom. Na Danieli 7 tulisema inazungumza juu ya mfalme anayekuja, yani the coming king. Tofauti yao ni nini? Ndoto ya Danieli 2, Mungu alimpatia ratiba ya ulimwengu huu mfalme mpagani, mfalme asiyemcha Mungu. Kwa hiyo utagundua ya kwamba mambo aliyopewa mfalme huyu yalikuwa ni mambo ya kisiasa pekee. Na kisha kipengele cha mwisho, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katikati ya hizi falme Mungu hakumpatia mambo ya kiroho yatakayojitokeza kwenye mchakato wa kuinuka na kuanguka kwa hizi falme. Lakini unapokuja Daniel sura ya 7, ni ndoto aliyopewa nabii wa Mungu, yani nabii Danieli. Sasa kwa sababu ndoto hii anapewa mcha Mungu, Mungu aliweka vipengele katikati ya kuinuka na kuanguka kwa falme, vipengele ambavyo vinawahusu wacha Mungu. Kwa Danieli 2 ni ndoto ya kisiasa. Danieli 7 ni ndoto ya kisiasa ukijumlisha na mambo ya kiroho yatakayowakumba wacha Mungu. Kwa sababu anayepewa ndoto hiyo ana uzoefu wa mahusiano na Mungu, hivyo basi ina vipengele vinavyowahusu wenye uhusiano na Mungu, jinsi watakavyoathirika katika zoezi la kuinuka na kuanguka kwa falme. Na hapo utagundua ya kwamba kuna onyo kwa watu wa Mungu juu ya kukabiliwa na mateso na udanganyifu, kwa kuwa neno la Mungu litageuzwa wakati wao wanasafiri kwenda nyumbani. Sasa hebu tuanze kumweleza mnyama wa kwanza na kisha tutaenda mpaka mnyama wa nne katika Danieli hiyo sura ya 7. Mtazamaji na msikilizaji, mnyama wa kwanza Biblia inamtaja ya kwamba alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa mawili ya tai katika mgongo wake, lakini pia baadaye akainuliwa kwa miguu miwili kama mwanadamu na akapewa moyo wa kibinadamu. Mambo ya kuyatazama hapa, mambo matatu: simba, mabawa na kisha jambo la tatu, kuinuliwa kwa miguu miwili na kupewa moyo wa kibinadamu. Mambo haya maana yake nini? Kwanza kabisa tambua ya kwamba huyu mnyama wa kwanza anayetajwa kama simba anafanana na kichwa cha dhahabu cha sanamu ya Nebukadreza katika Danieli 2. Na tulijifunza ya kwamba kichwa cha dhahabu katika Danieli 2 kiliwakilisha ufalme wa Babeli uliotawala tangu mwaka wa 606 kabla Kristo hajazaliwa mpaka mwaka wa 539 kabla Kristo hajazaliwa. Kwa hiyo basi dhahabu ya Danieli 2, simba wa Danieli 7, wote wanamaanisha kitu kimoja, ufalme wa Babeli. Kwa nini anatumika simba kuwakilisha ufalme wa Babeli katika ndoto ya Danieli 7? Jibu ni rahisi tu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Unajua simba anafahamika kama mfalme katika hayawani. Unajua simba ndiye mnyama aliyetukuka katika hayawani. Watu wanasema aungurumapo simba mcheza nani? Utagundua ya kwamba pia katika Danieli 2 madini yenye thamani kubwa ndiyo yaliyotumika kuwakilisha ufalme wa Babeli, yani dhahabu. Na unapokuja Danieli sura ya 7, mnyama aliyetukuka katika hayawani, yani simba, ndiye anayetumika kuwakilisha ufalme wa Babeli. Historia inaonyesha ya kwamba ufalme wa Babeli ulikuwa umetukuka kweli kweli. Ni ufalme ambao ulikuwa imara kiuchumi. Unajua walikuwa wamejenga barabara za dhahabu, na unajua walikuwa wamejenga bustani ambazo zilikuwa zinaning'inia angani. Unajua ni mji ambao ulikuwa umetukuka, ulikuwa umejenga mahekalu ya utukufu, mahekalu ya Maduku. Unafahamu juu ya kuta kubwa nene pana ambazo zilikuwa zinazuia uvamizi wa maadui. Hii ilikuwa ni Babeli ya wakati huo. Kwa hiyo kutumia simba kuwakilisha ufalme wa Babeli ni sawa na Danieli 2, Mungu alipompatia Nebukadreza ufalme wa Babeli kwa kuwakilishwa kwa madini ya dhahabu. Kwa hiyo simba Alifaa kuiwakilisha himaya ya Babeli katika Danieli sura ya 7. Lakini alikuwa na mabawa mawili ya tai. Kitabu cha Habakuki sura ya kwanza na lile fungu la 5 mpaka lile fungu la 8 utaelewa kwa nini mabawa. Habakuki sura ya kwanza fungu la 5 mpaka lile fungu la 8, neno la Bwana linasema, angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni, kastaajabuni sana, kwa maana mimi natenda tendo siku zenu ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa. Kwa maana angalieni na waondokesha Wakalidayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao. Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Farasi zao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Na wapanda farasi wao hujitapa. Naam, wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka ale. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mabawa yanawakilisha wepesi, yanawakilisha uharaka ambao Wababeli walikuwa nao walipokuwa wanahitaji kuyamiliki mataifa yasiyo yao. Kwa kutumia mabawa juu ya mgongo wa simba ilikuwa inawakilisha ya kwamba taifa au dola ya Babeli haikuwa haba pia katika harakati zake, wepesi wake katika kumiliki makao yasiyo yao. Walikuwa wanafanya haraka kujitawala. Unajua hapa linatumika neno Wakalidayo. Sasa neno Wakalidayo na Babeli ni kitu kimoja. Unaweza ukasema Ukalidayo au unaweza ukasema Babiloni au Babeli, yote inamaanisha kitu kimoja. Kwa hiyo mabawa yalikuwa yanawakilisha uharaka na wepesi ambao majeshi ya Wakalidayo au majeshi ya Wababeli yalikuwa nao katika kumiliki makao na mataifa yasiyo yao au katika kujitanua enzi yao. Lakini jambo la tatu anasema kuinuliwa kwa miguu miwili kama mwanadamu na hatimaye kupewa moyo wa kibinadamu. Hii inawakilisha kupoteza tabia za simba za utukufu na uhodari mara baada ya Nebukadreza kupisha ufalme. Historia iko wazi. Baada ya Nebukadreza kuondoka na kuachia ufalme, walikuja wafalme wengine tena, akina Neriglissar, akina Nabonidus, akina Belshazzar, ambao wakawa dhaifu. Ufalme haukuwa katika utukufu, ushujaa na uhodari kama ulivyokuwa enzi za Nebukadreza. Kwa hiyo ufalme ukapoteza uhodari na ushujaa. Biblia inatumia hiyo hali ya kupoteza uhodari na ushujaa, inawakilisha na kupoteza tabia za simba na kisha kuwa na tabia za kibinadamu ambazo tunajua binadamu ni mwoga, ni timid. Ana tabia ya kuwa mwoga na tabia ya kuwa na hofu. Basi taifa la Babeli likapoteza hali ya ushujaa, likawa na sifa za woga na udhaifu, na hatimaye hiyo ikapelekea anguko lake mwaka wa 539 Oktoba 13 kabla Kristo hajazaliwa. Tunakwenda katika mnyama wa pili ambaye Biblia inasema alikuwa kama dubu. Hapa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mnyama wa pili anafanana na madini namba 2 katika sanamu ya Danieli 2, sanamu ya Nebukadreza. Madini namba 2 yalikuwa ni dhaifu kidogo ukilinganisha na madini ya kwanza ya dhahabu. Madini haya namba 2 yalikuwa ni kifua pamoja na mikono, madini ya fedha. Tunajua ya kwamba fedha ni inferior kuliko dhahabu. Fedha ni duni kidogo ukilinganisha na dhahabu. Tulijifunza ya kwamba madini hayo ya fedha yaliwakilisha ufalme namba 2 ulioishambulia Babeli mwaka 539, yani ufalme wa Umedi na Uajemi. Na hiyo ikatawala tangu mwaka wa 539 kabla Kristo hajazaliwa mpaka kuja mwaka wa 331 kabla Kristo hajazaliwa. Sasa dubu kwa nini alitumika katika Danieli sura ya 7? Unajua Wababeli walikuwa ni katili kuliko, unajua Wamedi na Waajemi walikuwa ni wakatili kuliko wa Babeli, na ndivyo ilivyo. Mnyama dubu ni katili kuliko simba.
Kwa hiyo ukatili wa Wamedi na Waajemi ndio maana ulifanya wawakilishwe na dubu katika Danieli sura ya 7. Sasa aliinuliwa upande mmoja, yani upande mmoja ulikuwa juu na upande mwingine ulikuwa chini. Maana yake nini? Kumbuka ufalme huu wa Umedi na Uajemi ulichukua mataifa mawili yaliyoungana kutengeneza dola moja. Na mataifa hayo mawili, taifa moja ni Umedi na jingine ni Uajemi. Yakaungana mawili yakatengeneza ufalme unaoitwa Umedi Uajemi, yani Medo Persia. Ama tukitamka vizuri zaidi tunaweka na pale katikati, yani Umedi na Uajemi, lakini ni Umedi Uajemi, Medo Persian. Sasa katika haya mataifa mawili yaliyoungana, moja lilikuwa na nguvu na jingine lilikuwa na nguvu kidogo kuliko lile jingine. Na lililokuwa na nguvu lilikuwa ni taifa la Uajemi. Kwa hiyo ule upande ulioinuka juu unawakilisha Uajemi na ule ulioshuka chini unawakilisha Umedi. Hapo tumeangalia hii Babeli ilitawala tangu mwaka, hii Umedi na Uajemi ilitawala tangu mwaka wa 539 kabla Kristo hajazaliwa mpaka mwaka wa 331 kabla Kristo hajazaliwa. Lakini mnyama huyu alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu katika mdomo wake. Maana yake ni nini? Mtazamaji, hii ilikuwa inawakilisha maadui wakubwa watatu ambao Umedi na Uajemi hawakuwa na budi kuyashambulia kwanza ili waweze kutawala kwa uhuru. Na historia inaonyesha ya kwamba mataifa makubwa ambayo Umedi na Uajemi walibidi kwanza wayashambulie ilikuwa ni Babeli yenyewe, na mbili ilikuwa ni Lydia, na namba tatu ilikuwa ni Misri. Unajua Lydia ilishambuliwa mwaka wa 547 KK, lakini Babeli ilishambuliwa mwaka wa 539 KK, yani kabla ya Kristo. Na kisha Egypt, yani Misri, ilishambuliwa mwaka wa 525 kabla Kristo hajazaliwa, na hiyo ikatoa mwanya kwa ajili ya Umedi na Waajemi kutawala kwa uhuru kwa miaka 208 walioitawala, yani tangu mwaka huo wa 539 mpaka mwaka wa 531 kabla Kristo hajazaliwa. Na jambo la mwisho kwenye kipengele hiki anasema, wakamwambia hivi mnyama huyo, inuka ule nyama tele. Nyama tele zinawakilisha expansion au kujitanua ambako Umedi na Waajemi ilifanikiwa kuitanua enzi yake. Unajua Umoja wa Mataifa wa wakati huo ulikuwa una majimbo zaidi ya 100, na Umedi na Waajemi walifanikiwa karibu kuyamiliki majimbo yote, karibu majimbo 127. Hebu tusome kitabu cha Esther sura ya kwanza na lile fungu la kwanza. Kitabu cha Esther sura ya kwanza na lile fungu la kwanza. Neno la Bwana linasema hivi kwenye kitabu cha Esther sura ya kwanza na lile fungu la kwanza. Anasema, zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kush juu ya majimbo 127. Yaani alimiliki kutoka bara Hindi mpaka Ethiopia, Kush. Ilikuwa ni eneo kubwa sana kwa wakati huo ambao Umedi na Waajemi ilifanikiwa kujitawala. Baada ya hapo twende mnyama wa tatu. Mnyama wa tatu alikuwa kama chui, naye alikuwa na vichwa vinne, na juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Maana yake ni nini? Mnyama namba tatu anawakilisha ufalme namba tatu. Katika sanamu ya Danieli 2 tulijifunza madini namba tatu yalikuwa ni tumbo na kiuno, madini ya shaba ambayo yaliwakilisha Uyunani. Ni vivyo hivyo mnyama wa tatu katika Danieli 7 aliye kama chui mwenye vichwa vinne na mabawa manne ya ndege anawakilisha ufalme wa tatu, yani ufalme wa Uyunani. Kwa nini atumike chui? Chui ni mnyama mjanja mjanja. Chui ni mnyama mdogo. Chui ni mnyama mwepesi. Ufalme namba tatu wa Uyunani ulikuwa ni ufalme mjanja mjanja, ulikuwa ni ufalme mdogo, ulikuwa ni ufalme mwepesi. Na hili utaliona ya kwamba mabawa juu ya mgongo wake yalikuwa manne. Kwa hiyo uwepo wa mabawa manne ilikuwa inaonesha wepesi zaidi na zaidi.
Utajifunza ya kwamba Uyunani chini ya Alexander mtoto wa Philip, huyu alifanikiwa ndani ya miaka 10 kuitawala dunia yote. Kumbuka miaka 10 kwa wakati huo ilikuwa ni kipindi kifupi, kwa sababu hawakuwa na magari, hawakuwa na jet, hawakuwa na nyambizi, hawakuwa na vitu vyovyote ambavyo vinatumika katika wakati wetu kama tunavyoona katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sasa mtazamaji na msikilizaji, Mfalme Alexander Mkuu alifanikiwa akiwa na majeshi yake watu 35 tu elfu, 35,000. Alifanikiwa kutembea sehemu zote za majimbo yaliyokuwa yana nguvu kwa wakati huo na akayaangusha chini kwa muda wa miaka 10. Tangu mwaka wa 334 kabla Kristo hajazaliwa kuja mwaka wa 323 alipofariki, alikuwa amefanikiwa kuiweka dunia yote chini ya enzi yake. Huyu alikuwa ni Alexander. Lakini nikwambie kwamba wakati anafariki mwaka wa 323 kabla Kristo hajazaliwa, ufalme wa Uyunani ukagawanyika katika vijifalme vidogo vidogo ambavyo vyote vilikuwa vinaendelea kuitwa ufalme wa Kiyunani. Hivyo vifalme vilikuwa vinne, yani 4 sub kingdoms ndani ya Ugiriki, ndani ya Uyunani. Na hivyo vifalme vinne vidogo vidogo vikawa chini ya makamanda wanne. Ndiyo maana chui alikuwa na vichwa vinne juu ya umbile lake alikuwa na vichwa vinne. Kwa hiyo ilikuwa inawakilisha falme ndogo ndogo nne, 4 sub kingdoms. Navyo ni vipi? Nikwambie. Seleucus alitawala Asia, yani sehemu ya Phrygia mpaka India. Phrygia ni nini? Ni sehemu ya Uturuki ya leo. Kwa hiyo alitawala kuanzia Uturuki kwenda India. Huyu alikuwa ni Seleucus, kamanda namba 1 huyo. Lakini kamanda namba 2 alikuwa ni Lysimachus. Huyu alitawala mashariki mwa Asia ndogo kwenda Thrace. Thrace ni nini? Ni kusini mashariki mwa nchi ya Bulgaria ya leo. Kwa hiyo ukichukua Asia Minor au Asia ndogo upande wa magharibi mwa Asia ndogo ukijumlisha na sehemu ya Bulgaria ya leo kusini mashariki, basi akachukua Lysimachus eneo hilo. Kamanda namba 2. Lakini kamanda namba 3 alikuwa ni Ptolemy. Huyu alichukua kusini mwa Palestina pamoja na Misri. Kamanda namba 3. Kamanda namba 4 akachukua Macedonia pamoja na Ugiriki, yani upande wa magharibi. Huyu alikuwa ni Kasanda. Tayari Ugiriki ilikuwa chini ya makamanda wanne ambao walikuwa wamewakilishwa na vichwa vinne katika yule mnyama wa tatu, yani chui. Sasa twende katika mnyama wa nne. Biblia inasema mnyama huyu alikuwa ni mnyama wa kutisha. Katika Daniel sura ya 2 sehemu namba 4 ilikuwa ni madini ya chuma katika miguu. Tulijifunza ya kwamba miguu ya chuma iliwakilisha dola ya Kirumi, ambayo hii iliangusha dola ya Uyunani mwaka wa 168 kabla Kristo hajazaliwa, nayo ikatawala mpaka miaka ya 476 kabla Kristo hajazaliwa. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Katika ile sanamu ya Danieli 2 sehemu ya 4 kimsingi ilikuwa na vijisehemu viwili. Kwa hiyo unapozungumza juu ya miguu ya chuma, usisahau ya kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza, lakini kulikuwa na nyayo katika miguu yake, nyayo ambazo zilikuwa na utofauti kidogo na miguu ya chuma. Zenyewe zilikuwa nusu chuma na nusu udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo katika sanamu ya Danieli 2, ufalme namba 4 una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni chuma peke yake, na sehemu ya pili ni mgawanyiko wenye nusu chuma na nusu udongo. Tulijifunza kwamba Rumi ilianza kutawala kwanza kama Rumi iliyounganika, kwa maana ya United Kingdom. Kwa mwaka 168 kabla Kristo hajazaliwa, kutembea kuja mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa, unazungumza miguu ya chuma, yaani Rumi iliyounganika.
Lakini kuanzia mwaka wa 476 mpaka wakati wetu leo, naam, mpaka wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, unazungumza nyayo ambazo nusu chuma na nusu udongo. Kwa hiyo leo hii unapozungumza Rumi iliyogawanyika, unazungumza Ulaya iliyogawanyika inayotengeneza umoja unaoitwa Euro. Ni vivyo hivyo sasa unapokuja katika Danieli sura ya 7 unakuta mnyama wa nne ana pande mbili au ana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mnyama kama mnyama, lakini sehemu ya pili ni pembe 10 katika vichwa vyake. Hebu tusome Danieli sura ya 7 na lile fungu la 24. Danieli sura ya 7 na lile fungu la 24. Neno la Bwana linasema hivi: na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Pengine tuzingatie kisehemu cha kwanza. Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Na mnyama wa nne tulishajifunza fungu la 23, Daniel 7:23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mnyama wa nne anawakilisha Rumi iliyounganika. Lakini unaambiwa zile pembe 10 zinawakilisha falme 10 ambazo zitajitokeza katika ufalme huo. Je, unaona ya kwamba Daniel 2 na Daniel 7 zinafanana? Daniel 2 anazungumza vidole, nusu chuma na nusu udongo, na vidole viko 10, obvious viko 10. Na unakuja Daniel 7 anazungumza mnyama wa nne na hatimaye ana pembe 10, na unaambiwa mnyama huyo anawakilisha Rumi, anawakilisha ufalme wa nne. Lakini pembe 10 katika ufalme huo wa nne. Hatuzungumzi juu ya falme mpya, tunazungumza juu ya ndani ya ufalme wa nne, ndani ya Rumi zingejitokeza tena sub kingdoms, falme ndogo ndogo 10. Kwa hiyo ni sawasawa na sanamu ya Nebukadnezar kwamba Rumi ingekuwa na sehemu mbili. Upande wa kwanza ingekuwa ni United Kingdom, lakini upande wa pili ingekuwa ni divided, yani imegawanyika. Hiyo inawakilishwa mnyama halafu pembe 10. Sasa mtazamaji na msikilizaji wangu, kumbuka ya kwamba mnyama huyu wa nne anafanana na sehemu ya nne katika Danieli 2. Wote wanazungumza Rumi iliyounganika ambayo tulisema bara la Ulaya ya leo, unachokifahamu leo kinachoitwa bara la Ulaya. Basi hapo kale tangu mwaka 168 kuja mwaka 476 ilikuwa ni Roman Empire, ilikuwa ni dola ya Kirumi. Lakini kuanzia mwaka 476 mpaka wakati wetu inaitwa bara la Ulaya. Na unajua kipindi hicho ilikuwa na mataifa 10 yaliyoanzilisha, sawa sana na vidole 10 na sawa na pembe 10 katika Danieli 7. Nikutajie mataifa hayo ili uweze kuyafahamu. Kuna taifa ambalo lilikuwa linaitwa Lombards, leo linaitwa Italia. Franks leo ni Ufaransa. Visigoth leo ni Spain. Burgundia leo ni Switzerland. Suevi leo ni Portugal. Anglo-Saxons Britain. Alamani Ujerumani. Lakini mataifa haya matatu yalipotea na maeneo yao yalichukuliwa na mataifa mengine, yani Heruli, Vandali pamoja na Ostrogoth. Haya ndiyo mataifa yaliyoanza barani Ulaya. Utaniuliza swali, mbona Biblia inataja vidole 10 halafu tena leo Ulaya ina mataifa mengi? Je, unabii ulikosea? Ni hivi, katika Biblia namba 10 ni namba inayowakilisha. Namba hiyo inaweza kaendelea kubadilika kubadilika na kufikia idadi yoyote itakayokuwepo. Lakini Biblia ili kuweza kutaja kwamba kutakuwa na idadi fulani ambayo haitakuwa static, itakuwa dynamic, itakuwa inabadilika badilika. Biblia inatumia namba 10. Kwa hiyo yaliyoanzilisha yalikuwa namba 10. Hayo ndiyo yanayoanza barani Ulaya. Lakini kwa sababu siasa za dunia hii hazijatulia, kuna ugomvi, kuna umwagaji wa damu, kila mmoja anatamani madaraka. Basi hii imepelekea leo kuwa na mataifa mengi ambayo yanafahamika katika umoja wa Euro. Sasa mtazamaji wangu, Nilisema ya kwamba Danieli 2 na Danieli 7 utofauti ni kwamba katika Danieli 7 kuna taarifa zinazohusu wacha Mungu wajiandae na zahama ngumu zinazokuja mbele. Hebu tazama fungu lile la 24 katika Danieli sura ya 7. Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme watatu, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Fungu la 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa hizi ni taarifa ambazo zinawahusu wacha Mungu wajiandae na zahama zinazokuja mbele. Unajua kuwa Mkristo ni kujiandaa na zahama ambazo zitatukabili katika ulimwengu huu. Hii ni kwa sababu yule adui mwovu Ibilisi hataki mimi na hataki wewe ukanyage mji mtakatifu, na hivyo anatumia ulaghai na ushawishi kuweza kudanganya ili wewe usiufikie mwisho huo wenye utukufu. Na hapo ulipo anatumia ujanja mwingi, anakulembesha vitu vingi vya ulimwengu huu ambavyo havina maana, havina faida. Anataka uvichague hivyo. Lakini kumbuka ya kwamba anapoona umekuwa mshindi dhidi ya hivyo, anatumia mabavu, anatumia nguvu. Na ndivyo atakavyowafanya watu wa Mungu wanaosafiri katika dunia hii kwenda katika mji wa Muraba. Atatumia ubavu, atawatesa, nao watajikuta wanaingia katika nyakati ngumu. Lakini Mungu atatushindia. Hii ndiyo habari njema katika unabii wa Biblia. Inaeleza zahama zitakazowapata wanaosafiri katika dunia hii yenye usiku. Lakini pia Biblia kupitia unabii wake huo inamueleza Yesu Kristo kama mshindi na ambaye atawashindia, naye atasimama kuwatetea watu wake katika nyakati hizo. Na ndiyo maana katika Danieli 12 anapogusia mwonjo wa taabu inayokuja, anasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana watu wake, na kutakuwa na wakati wa taabu. Na anasema mfano wake haukuwepo tangu taifa lilipoanza kuwepo hata wakati huo. Anasema lakini watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Rafiki yangu, usiogope juu ya zahama zinazokuja. Mwamini Kristo. Wakati unaokuja tutakapoendelea na kipindi chetu, tutaanzia kwa kutokea hapo, tukieleza zahama zinazokuja ambazo zitaendeshwa na mamlaka inayoitwa pembe ndogo. Tutajifunza kwa hekima ya Mungu atakayetuongoza ili tujue ni uchaguzi gani tuufanye katika ulimwengu wetu unaokwenda kuzama hivi karibuni. Bwana na akubariki.
Mwokozi wetu karibu, ndiye aliyetufia, waandikwao mbinguni atawakusanya. Mlangoni, mlangoni, ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dawamu tutafurahi, makao ni ya milele, tutakaa na Mwokozi, na taji tutavaa. Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni,